Leo nataka kuelekeza jinsi gani tunavyoweza kujifunza namna ya kutengeneza poster kwa ajili ya social media kama unavyoiona hapo. Hiyo ni poster kwa ajili ya social media. Sasa nitaelekeza hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukatengeneza hiyo poster. Kwanza kabisa natengeneza project yangu. Open hapo, nafungua project yangu naiwekea 1080 kwa 1080, resolution naweka 300. Baada ya hapo naminya create kuja kutengeneza artboard yangu kuja kufanya kazi yangu. Then nitachukua picha ya kompyuta na iplace hapo, laptop computer, nachukua kwenye faili yangu tegemea na wewe sehemu ambapo umeiweka, then na iplace. Baada ya hapo anatafuta screenshot kwa ajili ya kuweka kwenye laptop display yangu. Kwa hiyo unaweza kutumia browser yoyote uliyokuwa nayo kwenye kompyuta yako, na nimetumia snap tool kwa ajili ya kuscreenshot. Then baada ya hapo natengeneza shape kwenye laptop kwa ajili ya kuweka hiyo screen iwe kama screen yangu. Baada ya prosesi zote hizo, sasa nimesha clip screen yangu kwenye screenshot yangu kwenye screen yangu ya shape niliyotengeneza. Then nakuja kuweka layer ya exposure kwa ajili ya kukipa uhai au kufanya kitu kionekane kipo reality sana, kwa ajili ya kuweka shadow na nini na nini. Kwa hiyo hapa ninaweka exposure na jaribu kuiongeza ili laptop yangu iongeze darkness na kuongeza uhai kuonyesha kama kitu kipo real. Hapa sasa natengeneza shadow, nachukua blur brush yangu na wekea nani rangi hiyo nyeusi kama unavyoona hapo, then na click kwenye new layer, afu na kisha click kwenye new layer ile blur yangu, then nataka kutengeneza shadow.
Baada ya hapo ninataka kuimport kibox kwa ajili ya kukiwekea logo. Kwa hiyo nitakiimport kibox changu kutoka kwenye mafaili yangu kwa ajili ya kuki design na kukiwekea logo ili nikiweze kukiweka kwenye design yangu kama unavyoona kwenye ile artwork ambapo inaonekana hapo. Na kichange rangi kiboksi changu kwa kutumia hue saturation. Kwa hiyo natumia hue saturation kubadilisha rangi ili kiwe kina rangi kulingana na brand color ya kampuni ya poster yangu au ya kampuni ya sehemu ambapo poster inapoenda kutumika.
Baada ya hapo nataka kuweka flyers ziwe kama zinapeperuka kama unavyoona kwenye design yangu. Kwa nachukua flyer kwa ajili ya kuziweka ili ziwe zinaonekana kama zimepeperuka hivi flyer zingine tofauti na I mean flyer.
Naandika text yangu hapa thanks Lord, thank you. Andika text yangu hapa, thank you for your support.
Nataka kuweka some highlights ili ionekane kama kuna mianga fulani inatokea au imeng'aa kwenye hiyo poster yangu. Kwa nachukua brush yangu na click rangi zangu nazotaka zionekane pale, na click njano and then naiweka sehemu zangu napotaka ing'ae. And then na change kwenda kuwa screen katika kwenye blending option pale inakaa screen ili kuonekana kama inang'aa kama unavyoona hapo. Then nachukua na white naiweka ili kufanya design yangu ikae vizuri.
Baada ya hapo nachukua nanili picha kama background naiweka. Then naiweka at the back. Baada ya hapo ninaifuta na kuipunguza opacity ili ionekane kwa umbali ili kuongeza some texture kwenye background yangu.
Mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumefika mwisho wa mafunzo yetu. Nafikiri kuanzia mwanzo mpaka mwisho unaweza ukawa umejifunza kitu kimoja au kingine. Nakuomba kama ndugu yangu, jamaa yangu, rafiki yangu, unaweza kunisupport kwenye channel yetu kwa kukliki subscribe na kulike na kuendelea kushare mafunzo haya kwa watu wengine na kutupatia comment ili tujue kitu gani tunatakiwa tuongeze na tupunguze ili.